Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu, tuko kwenye kitabu hichi cha Tarikhul Khulafai, historia ya makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilichoandikwa na Imam al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar Sayuti almutawaffa ama 911 min al-Hijra, alifariki mwaka 911 Hijria. Leo tuko kwenye faslun, kipengele fil hadithi wal ayati, kuhusu hadithi na aya. Mzee, kitabu leo umekisahau au umekurupuka? Umesahau kitabu leo au umekurupuka? Mpaka leo bado hujapata kitabu hichi. Vimekwisha vitabu madukani au nini? Vinapatikana? Tapandisha bei labda. Duka gani wanavyo? Msikiti Jibril pale. Sawa basi inshallah. Mzee kasema kitu kizima mpaka leo hajapata kitabu. Fila hadithi, katika hadithi, wal ayati na aya, almushirati, zenye kuashiria, ila khilafati, juu ya ukhalifa wake. Huwezi kupata aya inayosema moja kwa moja kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam fulani ndio atatawala. Hiyo kwanza tuelewane kabisa mapema, kwa sababu ainisho kama hilo likitokea kwenye Qur'ani itakuwa yule ni sawa sawa na mtume. Kwa sababu mitume ndio wanatajwa na mitume wengine na katika vitabu vingine. Qur'ani inaweza kuweka tu ishara kwamba huyu kwa mambo haya anaweza kuongoza basi, lakini sio kuweka moja kwa moja. Wal ahadithi na aya zitasema hivyo, almushira, zenye kuashiria ila khilafati, ukhalifa wake. Wa kalami laimati fi dhalika, na maneno ya maimamu wa Kiislamu mbalimbali juu ya jambo hili. Atanukuu kauli za wanazuoni wakubwa wakubwa wanaosema juu ya jambo hili. Ndio kipengele hiki anataka kuelezea mambo haya. Anaanza, akhraja Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Ameitoa Tirmidhi na akasema kuwa ni nzuri, ina daraja la pili katika usahihi. Wal Hakim, na al Hakim akaitoa, wa sahahu, na yeye akaisahihisha kabisa, akasema ni sahihi. An Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu. Na Hudhaifa inaonekana wazi kuwa ni jina la mwanamume. Hudhaifa ni jina la mwanamume, naye ni katika masahaba. Sijui kama kuna wengine zamani walitumia pia mwanamke kumuita Hudhaifa, lakini sasa najua wako watu watoto wa kike wanaoita Hudhaifa. Nishakutana na mtu mimi mwanawe wa kike anaitwa Hudhaifa, lakini Hudhaifa tumezoea sisi kujua ni jina la mtoto wa kiume. Sasa tukiachia achia hivi bila kutanabahisha, mara unaweza kukuta na Hamza naye akaitwa mwanamke akaitwa Hamza. Wao wakishakuona mwisho kuna te tu, Hudhaifa tu, Hamza tu, wanafikiri Talha tu. Nimemkuta Talha mwanamke vile vile. Wakati sisi tumezoea Talha ni mwanamume na ndo jina la huyo bwana. An Hudhaifa radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakrin wa Umara. Iqtadu, jiongozeni, billadhaini, kwa wale wawili ambao min ba'di, watakuja baada yangu, Abi Bakrin wa Umar, jiongozeni kwa hao, yani kubalini kuwa wao wawe viongozi wenu. Iqtadu billadhaini, jiongozeni kwa wale wawili ambao min ba'di, watakuja baada yangu, Abi Bakrin wa Umar. Akawabainisha ni Abu Bakar na nani? Hadithi hii namba 1 chini anambia ni sahihi. Rawahu Tirmidhi, kaipoka Tirmidhi kwa namba hiyo 3662 kwenye orodha hadithi zake. Kitabul Manaqib, katika maandiko ya sifa za masahaba. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah katika ukurasa wa 98 fil muqaddima, katika utangulizi. Wa Ahmad, na Ahmadi katika hiyo namba aliyoitaja hapo vile vile. Wasahahu al-Allamatu al-Albani, na mwanachuoni Albani akaisahihisha rahimahullahu ta'ala fil silsilati sahiha, katika mtiririko wa hadithi sahihi kwa namba hizo alizozitaja. Wa akhrajahu at-Tabarani, na ameitoa Tabarani min hadithi Anas, min hadithi Abi Darda, kutoka na hadithi Abi Darda, wal Hakim, na al-Hakim min hadithi Ibn Mas'ud, na ikaitoa katika hadithi Ibn Mas'ud. Kwa imepatikana njia mbili nyingine za kutilia nguvu hadithi hii. Akhrajahu Abul Qasim al-Baghawi, pia kaitoa, wa akhrajahu, na kaitoa Abul Qasim al-Baghawi bisanadin hasanin, kwa mlolongo mzuri, an Abdullah ibn Umar, pia kutoka Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema, yakunu khalfi 12 khalifatan, watakuwa baada yangu 12 makhalifa. Baada yangu mimi watatokea makhalifa 12. Abu Bakrin la yalbathu illa qalilan, Abu Bakar hatoketi, yani hatobaki duniani isipokuwa kidogo, yani atakaa muda mfupi. Na kweli utawala wake ni miaka miwili na nusu akafa. Kwa hivyo nayo inaonyesha kuwa atakuja kabisa. Sadara hadha alhadith mujma'un, sadru hadha alhadithi, mwanzo wa hadithi hii mujma'un ala sihhatihi, umekubalika juu ya usahihi wake, pale aliposema wayakunu khalfi 12 khalifa, watakuwa baada yangu mimi makhalifa 12. Hii imekubaliwa na wote. Kipengele cha Abu Bakar la yalbasu illa qalila, wengine hawakuikubali nyongeza hiyo, lakini ile ya kwamba 12 imekuwepo. Wazada, na wakaongeza min turuqi iddatin, kwa njia mbalimbali. Warada au waridun min turuqin idda, imekuja kwa njia mbalimbali. Waqad taqaddama sharhuhu, na imeshatangulia sharh yake fi awali hadha alkitabi, mwanzo wa kitabu hiki. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, fi alhadithi sabiqi, katika hadithi iliyotangulia, annahu sallam, kwamba yeye Mtume sallam lamma khataba, alipohutubia, alipotoa hutuba, qurba wafati, karibu na kufa kwake, yani muda mfupi au siku chache kabla hajafa. Waqala, akasema inna abdan khayyarahu Allahu, hakika mja akakhiarishwa na Mwenyezi Mungu. Alhadithu, hadithi yote ile. Wa fi akhiri, mwisho wake, wala yabqayanna babun illa sudda, na hautabaki kamwe mlango isipokuwa umezibwa, yani umefungwa, illa babu Abi Bakr, isipokuwa mlango wa nani? Wa Abu Bakar, huo utabaki wazi. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, lahuma, kwa hao Bukhari na Muslim, la yabqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhatu Abi Bakr, hakutakuwa msikitini na kipenu au sehemu isipokuwa sehemu ya nani? Ya Abu Bakar. Qala alulama, wamesema wanazuoni, hadha isharatun ila alkhilafati, hili ni dokezo juu ya ukhalifa, li'annahu yakhruju minha ila salati bilmuslimina, kwa sababu anatoka hapo kwenda kuwasalisha Waislamu. Waqad warada hadha al-lafdhu, limekuja tamko hilo min hadithi Anas, kutokana na hadithi Anas, wa lafdhuhu, na tamko lake, suddu hadhihi al-abwaba shari'ata fil masjid, fungeni hii milango yote inayokwenda kuelekea msikitini, illa baba Abi Bakr, isipokuwa mlango wa Abu Bakar. Akhrajahu Ibn Adi, ametoa Ibn Adi. Wa min hadithi Aisha radhiyallahu anha akhrajahu Tirmidhi, na kutokana na hadithi ya Aisha Mungu amradhi ametoa Tirmidhi wa ghairu na wengine. Wa min hadithi Ibn Abbas, na katika hadithi Ibn Abbas fi zawaidi al-Musnad, katika nyongeza za Musnad, min hadithi Muawiyah bin Abi Sufyan, kutokana na hadithi ya Muawiya bin Sufyan akhrajahu Tabarani, ametoa Tabarani. Wa min hadithi Anas akhrajahu al-Bazzar, na kwa hadithi ya Anas kaitoa Bazzar. Kwa hivyo kuna madondoo mengi yanayoashiria kuwa Abu Bakar atakuwa na nafasi kubwa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Shaykhani, na wametoa mashaikh wawili, Bukhari na Muslim kwenye fani ya hadithi ndio wanakuwa shaykhani. An Jubair bin Mut'im, kutoka kwa Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu sahaba, an abihi, kutoka babake, annahu qala, an abihi qala, akasema Atat imra'atun, alimfika mwanamke mmoja ila nabii, kwa mtume, alifika mwanamke mmoja kwa mtume sallam, fa amaraha an tarji'a ilayhi, akamwamrisha amrejee, yani aje kwa siku nyingine. Qalat, akasema araaita, unaonaje, injitu walam ajidka, na nikaja nisikukute. Maana yule mwanamke kaja kwa mtume sallam akazungumza naye, akamwambia basi njoo siku nyingine. Akamwambia je, hiyo siku nyingine nikija kama sijakukuta, maana una mambo mengi wewe. Kaannaha taqulu almauta. Wakati mwingine huyu kaitafsiri, mwenye kutafsiri hadithi anasema kama kwamba yule mwanamke alikuwa anasemea habari za kufa, nije siku nyingine, kwani una hakika utakuwa hai, ukifa je? Ndio alichokusudia, kama sijakukuta manake ukifa je? Qala sallallahu alayhi, mtume akasema illa mtajidni fa'tini fa'ti Abubakar, ikiwa hujanikuta basi nenda kwa Abubakar, ikiwa hujanikuta nenda kwa Abubakar. Maana yake nini? Ikiwa yule mwanamke anasema kama sijakukuta, maana yake kama ukifa je? Yaani kifa nenda kwa Abubakar. Lakini hata ukichukulia kwamba kama sijakukuta upo umesafiri nenda kwa Abubakar, bado nafasi ya Abubakar inakuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa hayupo. Kwa hivyo inaleta mafhumu, ndio kusema muthira. Hadithi zinadokeza, zinaleta ishara ya kwamba Abubakar ni nafasi yake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazisemi waziwazi, lakini ukizitizama zinaleta maana hiyo, eh? Wa akhraja al-Hakim wa sahahu an Anas radhiyallahu anhu qala, na ametoa al-Hakim akasahisha kutoka kwa Anas, Mungu amradhi, kasema ba'athani Banul Mustaliq, walinituma mimi ukoo wa Banul Mustaliq, huu ni ukoo wa Waarabu fulani, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallam, ansalhu ila man nadfa'u sadaqatina ba'daka, muulize, ansalhu kwamba muulize, ile sal inatumika kwa maana ya isal, Sal bani Israila, salhum ayuhum bidhalika zaim am lahum shuraka. Ansalhu kwamba muulize, ila man, kwa mani, kwa nani, nadfa'u sadaqatina, tuzipeleke sadaka zetu, baadaka, baada yako, kwa sababu Mtume ndio alikuwa anakusanya sadaka na zaka zote. So khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa salli alayhim, Kwa hivyo Mtume ndio alikuwa anakusanya zaka zote zinapelekwa kwake. Sasa wanamuuliza, wanamwambia Anas, muulize akiwa yeye hayupo, kama ana kafa au hayupo, tuzipeleke kwa nani hizi zaka? Ila man nadfa'u sadaqatina. Tumefahamiana? Baadaka, baada yako. Fa ataituhu, Anas anasema nikamfika Mtume, fasaltu, nikamuuliza, faqala ila Abi Bakri, akaambia waambie wazipeleke kwa Abu Bakar. Kwa hivyo unaona tena hili ni dokezo la kwamba ikiwa yeye ndo mkusanyaji wa zaka wakati uko hai Mtume, na ikiwa amekufa au hayupo akusanya Abu Bakar, maana yake nini sasa? Maana yake nafasi yake itachukuliwa na nani? Na Abu Bakar. Ndio hiyo hadithi inadokeza hivyo. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallam, tasaluhu, anamuuliza shay'an, kitu. Faqala la, akamwambia taudina, utarudi? Faqalat ya Rasulullah, akasema mjumbe Mwenyezi Mungu, in udtu falam ajidka, je nikirudi kama sijakukuta? Ta'ridhu bil mauti, bado naye anafumbia kufa, kwamba wewe unaambia nirudi siku nyingine, je ukifa? Na inaonekana mambo haya yalikuwa yanatendeka wakati Mtume tayari kishakuwa mtu mzima. Kwa hivyo wakawa wanahisi hivyo. Faqala, akasema injiti, ukija, falam tajidini, na uja nikuta, faati Abubakar, mwende Abubakar, fa innahu alkhalifatu min ba'di, yeye ndo mwakilishi wangu baada yangu mimi. Namba 2 hiyo. Rawahu Ibn Asakir fi tarikhi Dimashq, kaitwa Ibn Asakir katika historia ya Damascus, kitabu chake. Wa akhraja Muslimun an Aisha radhiyallahu anha qalat, na ametoa Muslim kutoka Aisha Mungu radhi kasema, qala li Rasulullah sallam, aliniambia mimi Mtume sallam, fi maradhihi, katika maradhi yake, id'i li Aba Bakr, niitie mimi Abu Bakar, abaki baba yako, wa akhaki, niitie na kaka yako, hatta aktuba kitaban, ili niandike maandiko. Fa inni akhafu an yatamanna mutamannin, mimi naogopa sija katamani mwenye kutamani. Wa yaqula, akasema qailu, msemaji, ana aula, mimi ni bora. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr, Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hataki na Waislamu hawataki isipokuwa Abu Bakar. Kwa hivyo Mtume alitaka aandike hasa kwamba Abu Bakar ndio mrithi. Alitamani Mtume kuandika lakini hakuandika. Wa akhrajahu Ahmad wa ghayruhu min turuqin, na ametoa Ahmad na wengine katika njia mbalimbali, anha kutoka Bibi Aisha, wa fi baadhi na baadhi yake, qala, tukasema qala li, aliniambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradhi, wakati wa kuumwa kwake, alladhi fihi mata, ambao ndani maradhi hayo ndo akaja akafa. Id'i li ya Abdurrahman bin Abi Bakr, nitie mimi Abdurrahman bin Abi Bakr ambaye ndugu yake huyo. Aktub li Abi Bakr kitaba, nimwandikie Abu Bakr maandiko, la yakhtalifu alayhi ahadun ba'di, hatozozana nayo yoyote baada yangu mimi. Thumma qala, kisha akasema daihi ma'adha Allah an yakhtalifa almu'minuna fi Abi Bakr, akasema basi acha, muache, daihi, muache, usimwite huyo Abdurrahman, maadha Allah, awakinge Mwenyezi Mungu an yakhtalifa, kutofautiana Waislamu walmuslimuna fi Abi Bakr, katika kesi ya Abu Bakr. Inshallah Mwenyezi Mungu ataokoa, hawatatofautiana, watakubaliana. Wa akhraja Muslimun an Aisha radhiallahu anha, na ametoa Muslim kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi, annaha sa'alat, kwamba aliuliza man kana Rasulullah sallam mustakhlifan law au annaha su'ilat, bora tuitie dhumma, annaha su'ilat, kwamba yeye kaulizwa, huyo Bibi Aisha su'ilat, aliulizwa. Wa idha almaudatu su'ilat, annaha su'ilat, kwamba yeye aliulizwa man kana, nani angekuwa Rasulullah sallam mustakhlifan, Mtume sallam anamwakilisha, la ustakhlafa, kama angeamua kuwakilisha mtu, yani kama Mtume sallam angeamua kusema mimi nikifa kae huyu, nani angemsema kama angesema hivyo? Qalat, akasema Abu Bakr. Qila laha, akaambiwa thumma min ba'di Abu Bakr, kisha baada ya Abu Bakr nani? Qalat Umar, akasema Umar. Qila laha min ba'di Umar, qalat, akasema Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Unaona kazi baada ya Umar akamtaja Abu Ubaida, akamtaja Uthman. Na ukiona kwenye mtiririko wa ukhalifa kule, atakapokufa Umar utaona baada ya kufa Umar jambo lilibaki kwa watu sita. Katika watu sita limekwenda mpaka likaanguka kwa Uthman. Maana limekwenda wale watu sita, watu wanne wakajiengua, wakabaki wawili, Uthman na Ali radhiallahu anhu. Ndio huku na huku papatu papatu likamwangukia Uthman. Alipokufa Uthman pakawa hapana hadithi, ni Ali tu tena, hakuna namna nyingine yoyote. Na humo ndo mna mizozo ya kila aina inajitokeza. Wa akhraja Shaykhani an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala, na wametoa mashaikh wawili Bukhari na Muslim kutoka Abi Musa al-Ash'ari, Mungu amwiradhi, amesema maridha an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtume aliumwa, fashtadda maradhuhu, yakazidi maradhi yake. Faqala, akasema mtume sallam, muru Aba Bakrin, mwamrisheni Abu Bakar, fayusalli binnasi, asalishe watu, mimi siwezi kwenda kusalisha. Qalat Aisha, Aisha akasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, innahu rajulun raqiqul qalbi, huyu ni mtu mwenye moyo nyororo, moyo laini. Idha qama maqamaka, atakaposimama unaposimama wewe, lam yastati an yusalli binasi, hatoweza kuwasalisha watu, kwa vile atakuwa anahisi mtume anaumwa tena, kuna jambo gani kubwa mpaka nisalishe mie, eh? Atakuwa na mawazo mengi, ni mtu mmoja mwenye huzuni na hisia kali. Faqala, mtume akasema, muri Aba Bakri, nakwambia na we Aisha, muamrishe baba yako Abu Bakar, falyusalli binasi, asalishe watu. Faadat faqala, akarudi akasema, muri Aba Bakri, muamrishe Abu Bakar, falyusalli binasi, asalishe watu. Fa inna kunna sawahiba Yusufa, nyinyi bwana wanawake ni marafiki zake Nabii Yusuf, mnaweza mkatuletea tabu hapa sasa hivi. Yani anawafumbia lile kwamba mlimpelekesha Nabii Yusuf, msinipelekeshe mimi. Mimi nasema hivi, Abu Bakar ndo asalishe watu. Sasa hadithi nyingine. Mtume akikasirika ana lugha yake. Unaiona kama nyepesi, lakini ndio hasira yake. Kama akiwaita wanawake sawahiba Yusufu, nyinyi ndio wenzake Yusuf, manake waliomletea mtihani wale mpaka akafungwa. Yeye kenda jela Yusuf kwa sababu ya hao wanawake. Kwa hivyo manake anataka kufumbia kwamba ni mtihani, eh? Akasema hivyo. Fatahu rasulu fasalla binnas, fi hayati rasulillahi. Basi akamjia mjumbe akasali, akawasalisha watu katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulu hapa ni mjumbe alikwenda kumpelekea taarifa, bwana Mtume anaamrisha usalishe wewe. Tena ikabidi asalishe watu mpaka wakati Mtume yuko Yuko hai. Na hilo ni dokezo pia la kuonesha kuwa nafasi yake ni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha alhadithu mutawatirun, hadithi hii imefululiza, imekuja kwa njia nyingi sana. Warada aidha min hadithi Aisha, na imekuja katika hadithi ya Aisha wa Ibn Mas'udi wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abdullah bin Zum'a wa Abi Ini Zum'a, nakumbuka jina lake ni Zum'a, ze inatiwa dhumma hiyo, majina haya yanapotamkwa. Wa Abi Sa'id wa Ali bin Abi Talib wa Hafsa radhiyallahu anhum, wa qad sabaqat turuquhum, na zimetangulia njia zao fil hadithi mutawatira, katika hadithi zilizofululiza. Wa fi ba'dhiha, na katika baadhi ya hadithi zake, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bi Aisha Mungu amradhi, laqad raja'at Rasulullah sallam fi dhalika, alimrejea Mtume sallam katika hilo, yani kwenda kumwangalia. Wa ma hamalani ala kathrati murajaati, na kilichonipelekea kwingi kumrejea Mtume, yani kwenda kumfuata, illa annahu lam yaqa fi qalbi an yuhibba an-nasu ba'dahu rajulan, kwa sababu halijatokea katika moyo wangu jambo la kwamba watu wampende mtu kama makama hu abadan, aliyesimama la pake hata siku moja. Nilikuwa najua kuwa mtu atakayekwenda kuchukua nafasi ya Mtume wengine hawatopenda. Kwa hivyo nilikuwa ninarudi mara kwa mara kumwambia bwana nani, kwa nini awe baba asiwe mtu mwingine? Kwa sababu najua ni mtihani, ni fitna. Na Bibi Aisha alikuwa anaiona hiyo kwa sababu yeye ni mke wa Mtume. Sasa sionekane yeye ndo kapiga debe babake apewe. Kwa hivyo wanataka kila kitu kikae wazi, kifahamike. Wa illa anni kuntu ara, vinginevyo mimi nilikuwa naona nahu lan yaquma ahadun maqamahu, hatosimama mtu yote nafasi yake, illa tashaama nasu bihi, isipokuwa watu watafanya ukorofi kwake. Fa aradtu an ya'dila lidhalika, nikataka lisawazishe hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Bakar, kutoka kwa Abubakar lende kwa mtu mwingine, maana nilijua yote atakayeshika nafasi ile wengine watamfanyia choyo. Sasa sikutaka babangu mimi afanyiwe ukorofi na watu, nilitamani angepewa mtu mwingine, sio uko wetu kapumzika. Ndio kila wakati nilikuwa narudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi unajua, niwe kukwambieni masahaba mawazo yao yalivyokuwa tofauti na sisi. Kila penye minofu na penye ukubwa wao walikuwa wanakimbia, hawataki, kwa sababu kuna mitihani ndani yake mingi. Kinyume chake sisi ndio tunawania ile minofu na zile na nafasi, wala hatujali sana fitna, chuki, ugomvi, hatujali sana. Lakini wao walikuwa wanaogopa sana kuingia kwenye migogoro, na kwa hivyo walikuwa nafasi kubwa kubwa wanaziacha ili wapate ile salama ya ibada zao na maisha yao. Basi na ndio tunakwenda, binadamu tunabadilika, Si wengine tuna nafasi za kugombea, hatugombei mpaka watu wanatuogopa. Ukisema leo atagombea yule, Haya bwana, twendeni. Wa fi hadithi Ibn Zum'a, na katika hadithi ya Ibn Zum'a radhiyallahu anhu, anna Rasul sallam amarahum bis-salah, kwamba Mtume aliwaamrisha kuswali. Wa kana Abu Bakar ghaiban, Abu Bakar kwa hayupo. Fataqaddama Umar fa salla, akatangulia Umar akasalisha. Faqala Rasul, Mtume akasema la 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 la, hapana, ya aballahu wal muslimuna illa Abu Bakar, hawataki Mwenyezi Mungu na Waislamu isipokuwa Abu Bakar. Yusalli bin nasi, asalishe watu Abu Bakar, Abu Bakar. Wa fi hadithi Ibn Umar kabbara Umar, Umar alipiga takbira. Fasamia Rasul sallam takbira, Mtume akaisikia takbira ya Umar. Fa atla ra'sahu, akachunguliza kichwa chake. Tulisema kwamba nyumba ya Mtume sallam imegandana na nini? Na msikiti, hasa ile alikuwa anakaa na Bibi Aisha. Kwa hivyo na yeye hajiwezi, lakini kalala kwenye kitanda. Aliposikia ile takbira akachungulia, nani huyu anapiga takbira kusalisha watu. Fa atla ra'sahu tena mughdaban, kakasirika. Faqala aina ibnu Abi Quhafa, yuko wapi ibnu Abi Quhafa? Ndo Abu Bakar bin Abi Quhafa. Mbona kaingia mwingine? Nasikia sauti ya mtu mwingine. Qala alulama, wamesema wanazuoni, fi hadha alhadithi awdahu dalalatan, katika hadithi kuna uwazi zaidi hoja ala anna siddiqa afdalu sahabati, kwamba Abubakar Siddiq ndio bora masahaba wote, ala tlaqi, kwa kuachilia, wa haqihim bil khilafa, na ndio mwenye haki zaidi ya ukhalifa, wa aulahum bil imama, na ni bora wao kuwa imamu. Ndio maana Mtume anauliza yuko wapi mpaka anaingia Umar bin Khattab. Na wengine wanasema Umar, unajua wengine wanasema Umar alikuwa kimbelembele sana. Wasiompenda Umar hapa ndio wanapata nafasi ya kusema alikuwa kimbelembele. Lakini naye tabia Abu Bakar ilikuwa ni mtu wa kurudi nyuma, anapenda kunumanuma, ni mtu wa haya sana. Yeye na Uthman bin Affan hulka zao zilikuwa mpaka atangulizwe sana, sogea, nenda, sogea. Yeye anapenda kukaa nyuma. Umar ilikuwa jasiri, akiona pako wazi anatangulia tu, hamtaki sio, anakwenda anakaa yeye, Na duniani watu aina hizo wote wapo.
Kuna mtu anajua sana lakini hapendi kujitanguliza, na kuna mtu hajui sana lakini akiona watu wanachelewa chelewa mara anaingia, acheleweshi. Wako katika hulka kama hizo. Kwa hulka ya Umar ilikuwa hivi na hulka ya Abubakar ilikuwa namna kama hivi. Qala al-Ash'ari, kasema huyu bwana al-Ash'ari, qad ulima bidharurati, imejulikana kwa njia lazima, anna Rasul sallam amara Siddiq an yusalli binas, kwamba Mtume sallam alimwamrisha Abubakar asalishe watu, maa hudhuri almuhajirina wal ansari, pamoja na hudhurio la wale muhajirina na ansari, watu wengine wote kutoka Maka na kutoka Madina. Maa kauli, pamoja na kusema kwake, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, awaongoze watu anayejua zaidi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kama anataka Abubakar asalishe, manake anaamini kwa Abubakar anajua zaidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fadalla ala annahu kana aqra'ahum, basi ikaonesha wazi kwamba yeye alikuwa anakisoma zaidi, ai kwa maana a'lamahum bilqur'ani, alikuwa anajua zaidi Qur'ani. Intaha, yamemaliza maneno ya bwana al-Ash'ari, Ndo anaanza kuleta maneno ya mambo mbalimbali sasa. Waqad istadalla sahabatu anfusuhum bihadha, na wamekushajenga hoja masahaba wao wenyewe kwa jambo hili, ala annahu ahqqu bil khilafati, kwamba Abubakar anastahili zaidi ukhalifa, minhum Umar, akiwemo Umar. Wa sayati qawluhu, itakuja kauli yake fi fasli al-mubayaa, katika kipambanuzi kile cha kumlia kiapo Abubakar, wa minhum Ali, akiwemo Ali bin Abi Talib. Ingawa katika hili sisi na madhehebu ya Shia hatuna makubaliano, wao wana mtazamo wao na hawa wanazuoni wengine wa Kiislamu wana mtazamo wao kwenye vipengele kama hivi, Lakini si vya mzozo, ni vya kitaalamu, mpaka wakae wasomi waweze kuzungumza. Mnapokubaliana mtakubaliana, msipokubaliana mtaheshimiana, kila mmoja ataendelea na msimamo wake, na si jambo la kugombanisha Waislamu, ni jambo la kitaaluma na ni jambo la kimisimamo, lakini si kwamba Waislamu wagombane kwa jambo hilo. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir anhu, kutoka kwake, qala, akasema laqad amara an-nabi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr an yusalli bin nasi, kwa hakika alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar asalishe watu. Wa inni ushahidu, na mimi nashuhudia, wama ana bighaibin, na mimi wala si kwamba sipo, sijaondoka hapo, wama bi maradhun, wala sina maradhi yoyote. Faradhina, tukaridhia, lidinina, kwa dini yetu, ma radhiya bihi nabi sallam liduniana, jambo ambalo Mtume sallam karidhia kwa dunia yetu. Kwa maana sasa ikishakuwa yeye anatusalisha tukaridhika, basi na kwa ukhalifa wa kutawala nako tumeridhika. Qala alulama, amesema wanazuoni, wa kana ma'rufan, na ilikuwa inajulikana bihaliyati limamati fi zamani nabii, kwamba anazo sifa za uongozi au uimamu tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ahmad wa Abu Daud wa ghairuhuma, na ametoa Ahmad na Abu Daud na wasokuwa hao, an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa bwana Sahl ibn Sa'd, qala, akasema kana qitalun baina bani Amr ibn Auf fabalagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faatahum ba'da adh-dhuhri liyusliha bainahum wa qala ya Bilal in hadarat as-salatu wa lam ati famur Aba Bakr falyusalli bin-nasi falamma hadarat salatu al-asri aqama Bilal as-salat thumma amara Aba Bakr fasalla. Hili nalo tukio jingine kubwa sana. Ametoa Ahmad na Abu Daud na wengineo kutoka kwa Sahl bin Sa'd amesema kana qitalum, palitokea vita, kuuana, wanapigana watu, baina bani Amri, baina ya ukoo huo wa Bani Amri bin Auf. Inaonekana kama walikuwa ni watu wanaishi katika kijiji kimoja nje ya mji, wamegombana, wanapigana huko. Kwa hivyo walitaka kusuluhishwa, ende mtu akawasuluhishi. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikamfika taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faatahum, akawafikia baada dhuhuri, baada ya dhuhuri, kasali ya dhuhuri kwa Madina, akatoka kwenda kuwasuluhisha nje ya mji huko wanakogombana hao Bani Aufi, Bani Amr bin Auf. Liyusliha bainahum, ili apatanishe baina yao, asuluhishe. Sasa wakati anaondoka, waqala, akasema ya Bilal, e Bilal, anamwambia Bilal huko Madina anaondoka, in hadharati salatu, ikiingia sala ya alasiri, anakusudia maana hapo anaondoka dhuhuri na atakwenda kupatanisha watu nje ya mji. Kwa hivyo inawezekana mazungumzo yakawa marefu huko katika kupatanisha, alasiri ikafanyaje? Ikamkuta huko. Sasa huku Madina kutatakiwa mtu asalishe badala yake. Muadhini yupo Bilal na ndio mwenye kukimu. Sasa anamwambia Bilal, ya Bilal, idha hadrati salatu, utakapofika wakati wa sala, nakusudia alasiri, walam ati, na mimi bado sijafika, yani sijarudi kutoka kule kwenda kupatanisha ugomvi.
Hapo ni wakati wa baada ya sala ya dhuhuri, Anamwambia famur Aba Bakr, mpe amri yangu Abu Bakr. Si amri ya Bilali sasa, ni amri ya Mtume. Bilali anatakiwa ifikishe tu kwa Mtume. Mpe amri yangu Abu Bakr, falyusalli binasi, asalishe nini? Asalishe. Kama sijarudi, kama nikirudi nitasalisha mwenyewe. Falamma hadhara salatu al-asri, ilipofika wakati wa sala asiri, aqama Bilalun, aliqimu sala Bilali as-salata, ile sala al-asiri. Thumma amara Abu Bakr, kisha akampa amri Abu Bakar ile ya Mtume, fa salla, akasalisha watu. Unaiona wazi sasa kwenye tukio hili kwamba Mtume salamu alikuwa kama vile anamkaimisha uongozi nani? Abu Bakar, wakati yeye hayupo, na kuonesha kwamba nikiwa mimi sipo, huyu anaweza kuchukua na nafasi. Ndio yale madokezo, hasemi wazi wazi, lakini wakati mwingine kusema kwa vitendo ni bora kuliko kusema kwa nini? Kwa maneno. Yaani kwa mfano mtu akikwambia bwana wewe, mimi uje uchukue pesa zako nyumbani, kama hukunikuta mwambie shemeji yako, bwana mmekuja mzee ananiambia nije nichukue pesa zangu, na wewe itakuwa mtu wako ushamweka pale kumwambia bwana akija huyu jamaa kama sipo, hii bahasha hii hapa naona kwenye kabati, toa mpe hii bahasha. Kwa hivyo mtu anajenga kujiamini kwamba nikienda kama sikumkuta maagizo atakuwa yameachwa. Tumefahamiana? Na hilo ndio alikuwa kilijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama mimi sipo mambo yako kwa nani? Kwa Abubakar. Ndio alichokuwa kikijenga Mtume, kajenga mwenyewe. Na ndio nataka nikwambieni viongozi wanajengwa. Mtu mmoja hana maana kabisa ambaye yeye anafikiri atakuwa madarakani muda wote hataondoka. Huyu anakuwa ni mtu mpumbavu. Anaweza kuondoka kwa khiari, anaweza kuondoka kwa lazima. Kinaweza kumuondoa kifo, kinaweza kumuondoa maradhi, chochote kinaweza kumuondoa. Sasa lazima awe keshaanza kuandaa watu wanaoweza kushika nafasi yake ikiwa yeye hayupo. Ni muhimu sana hiyo, hata kwa imamu wa msikiti, hata kwa kiongozi wa familia. Kwa hivyo Mtume salamu alikuwa anayajua hayo, ana busara yake ya kutosha. Wa akhraja Abu Bakr Ash-Shafi'i fil Ghailiyat, kitabu hicho, wa Ibn Asakir an Hafsata radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba amesema li Rasulullah, kumwambia Mtume sallam, idha anti maridti au idha anta maridta, kazitia irabu hizo ndio idha anta maridta. Hapana, anayesema ni Mtume, anamwambia nani? Anamwambia annaha qalat li rasul, ndio alisema yeye mwanamke, idha anta maridta qaddamta Aba Bakri, qala lastu ana uqaddimuhu walakin Allah yuqaddimu. Ndio sasa Hafsa ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake, lakini ni mtoto wa Umar bin Khattab. Na Mtume sallam mke wake mmoja ni Aisha mtoto wa Abubakar, na mmoja ni Hafsa mtoto wa nani? Wa Umar. Kwa hivyo Hafsa anatamani baba yake ndo achukue nafasi ya pili. Tumefahamiana, iwe baada ya Mtume ni Umar. Aisha anaona raha kwamba baada ya Mtume ni baba yake Abubakar. Sasa kama baina ya Aisha na Hafsa kuna jambo la wivu. Sasa Hafsa anamwambia idha anta maridta, wewe unapoumwa kadamta Abu Bakri, unamtanguliza Abubakar. Kwa nini umtangulize Omar? Ndo maana yake. Kama vile kusema kwa nini umtangulize baba yangu, unamtanguliza babake Aisha tu. Yeye anakwenda kwenye jambo la wivu, hendi katika jambo lile la uhalisia. Watu wazima nafikiri tumefahamiana, watoto wadogo ambao bado mitima yao haijaanza kufanya kazi vizuri uweza kuwa silelewe hili. Qala, Mtume akasema, lastu ana uqaddimu, sio mimi ninayemtanguliza bwana, walakin Allah yuqaddimu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayemtanguliza. Kwa hivyo nayo vile vile hiyo ni ishara kubwa sana, na Mtume angetaka kumjibu Hafsa angemjibu kwa mengi. Kwani kule kwenye pango tulipokuwa wawili babako alikuwepo? Ingezidi kumkera, Ingezidi kumkera, lakini akaona bora tu amwambia kwamba sio mimi ninayemtanguliza, ni Mwenyezi Mungu ndio kamwekea nafasi hiyo. Ingekuwa mimi ningemjibu makali zaidi. Kweli huyu Mtume salam bil mu'minina raufu rahim. Ndio jana tukasema ile hadithi lazima burungutu ya kumwambia kipofu rudi. Ile ngumu sana.
Pamoja na kwamba njia ina nyoka, ina wanyama wakali, we njoo tu, madhara unasikia adhana. Hii sina mtu wa kuniongoza, njoo hivyo hivyo ujianguke, uanguke, ujikwae, utafunwa na wadudu huko. Ndio Mtume aseme maneno haya jamani. Mengine kine. Wa akhraja ad-Daraqutni fil afradi, na ametoa Daraqutni katika hadithi afradi, hadithi moja moja. Wal Khatib, na al-Khatib bila shaka al-Khatib al-Baghdadi wa Ibn Asakir an Ali, kutoka kwa Ali radhiallahu anhu, qala, kasema qala li Rasulullah, kanambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema hii qala li ina umuhimu mkubwa zaidi kuliko ile qala, sababu qala kasema tu, kila mtu anaweza kuyaokota maneno, lakini qala li kanambia mimi, maana yule sasa anayetusimulia lazima awe na mazingatio ya kutosha, kwa sababu ile maneno aliambiwa yeye kama yeye. Hata kama ni dhahiri, lakini aliambiwa kwa mazingatio ya kwamba wewe uzingatie jambo hili. Qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'altu Allah an yuqaddimaka thalathan, nilimuomba Mungu akutangulize wewe mara tatu nimeomba. Fa aba alayya, akanikatalia, illa taqdima Abu Bakar, sikuwa nimtangulize Abu Bakar. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiwaangalia masahaba zake wote wale, na alafu anamuomba Mwenyezi Mungu, nikiondoka mimi nani ashike? Sasa katika wote wale kawatakia kheri wote, Ali kamtakia, Uthmani kamtakia, Umar kamtakia, na wengine na wengine na wengine, akiwemo Abubakar. Lakini inaonekana kila akiomba ishara anazopewa na Mwenyezi Mungu ni kwamba Abubakar, Abubakar, Abubakar. Tumesema sio mimi niliyetaka, lakini ni Mwenyezi Mungu. Imefahamika hiyo? Anatusaidia kwa kweli katika kuweka sawa haya mambo. Wa akhraja Ibn Sa'di an al-Hasan, na ametoa Ibn Sa'di kutoka al-Hasan, qala, anasema qala Abu Bakr. Huyu anaonekana ni al-Hasan al-Basri katika matabini wakubwa. Kasema Abu Bakar, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani ata'u fi adharati nasi, qala latakunanna minan nasi bisabili, qala wa ra'aytu fi sadri ka raqmataini, qala sanataini. Haya, Abu Bakar anasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani, naendelea kujiona, sijaacha kuwa najiona, manake naota kwenye ndoto, ndio arani hapa, manake naota. Kama mtakumbuka kwenye sura Yusuf, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Kwa hivyo arani najiona, yani kwenye ndoto. Abubakar akiota ndoto hii, inni arani, inni ma azalu arani, naendelea kujiona kwenye ndoto, ata'u fi hadharati nasi, na kanyaga kwenye vinyesi vya watu. Yani kuna sehemu napita watu wamejisaidia, mimi nakanyaga vinyesi, naota hivyo, nakanyaga vinyesi. Ndoto hiyo, mtu akiota nakanyaga vinyesi afahamu, eh? Tena inaonekana bila viatu, watu wameshajisaidia, wengine vistuli, wengine ndoo nzima, mimi nakanyaga tu fi hadharati nasi. Qala, akasema latatakunanna minan nasi bisabilin, wewe kwa watu utakuwa na njia, wewe kwa watu utakuwa na njia, manake utawatawala, utawaongoza. Kwa hivyo kuongoza ni kama kukanyaga vinyesi vya watu au uchafu wa watu. Qala, akaendelea kusema wa raaitu fi sadri, na nimeona kifuani kwangu karrakmataini, kama namba mbili hivi, namba mbili zipo kwenye kifua changu. Qala sanataini, akaambia ni miaka miwili. Na Abubakar katawala miaka miwili na nusu kafa, miaka miwili na nusu akafa. Kwa hivyo baada ya Mtume sallam kufa akatawala yeye kwa miaka miwili na nusu akafa, naye kafa baada ya miaka miwili na nusu baada ya kufa Mtume naye akafa. Wa akhraja, na ametoa Ibn Asakir an Abi Bakrata, kutoka Abi Bakrata na sio Abu Bakar. Qala, akasema ataitu Umar, nilimfika Umar, wa baina yadaihi, na mbele yake qaumun yakuluna, kuna watu wanakula, pana msosi. Farama basarahu, akarusha macho yake, yani mtazamo wake, akanitazama, fi muakhari alqaumi, mwisho wa watu, akatizama ila rajulin, kwa mtu mmoja. Faqala, akasema ma tajidu fima taqra'u qalbaka min alkutubi, unapata nini katika unachosoma kwenye moyo wako kwenye vitabu? Qala, akasema khalifatu nabi sallam siddiquhu, khalifa wa mtume ndio siddiqi wake, msadikishaji wake.
Hicho ndo ninachokipata. Wa akhraja Ibn Asakir an Muhammad bin Zubair qala arsalani Umar ibn Abdul Aziz, alinituma Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabina na kiongozi mkubwa, ila al-Hasan al-Basri, kwenda kwa al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabina na mwanachuoni mkubwa. Huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa kiongozi katika makhalifa, lakini ni katika matabina, na al-Hasan al-Basri ni katika matabina wakubwa naye, lakini alikuwa mwanachuoni, si kiongozi. As'aluhu, namuuliza ana shia kuhusu vitu. Fajitu, nikamwendea, faqultu lahu, nikamwambia, ishfini, niponeshe, fi makhtalafa an-nasu fihi, katika waliotofautiana watu ndani yake. Hapa niponeshe manake nisaidie niweze kujua jambo. Hal kana Rasul sallam istakhlafa Abu Bakrin, je, Mtume sallam alimtawalisha Abu Bakar? Fastawa al-Hasan qa'idan, akajiweka sawa Hasan kukaa kitako. Alikuwa kakaa, lakini alipoulizwa swali akakaa sawa sawa, akajiweka vizuri. Waqala, akasema, awa fi shakkin huwa la aba laka, je, kuna shaka katika hilo? Msona baba we? Manake la abalaka, huna baba we, ni neno la hasira unamwambia mtu la abalaka, eh? Huna baba we. Yani kwa nini unauliza swali hilo? Linatiwa shaka hilo? Hakuna shaka kwenye swali hilo. Kakasirika. Ai wallahi alladhi, anamaanisha na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, eh? Laqad istakhlafahu, kamtawalisha. Wala huwa kana a'lama billahi, na kweli yeye alikuwa akimjua zaidi Mwenyezi Mungu, wa atqalahu, na mcha Mungu zaidi, wa ashadda lahu makhafatan, na mwingi wake kumwogopa, min an yamuta alaiha wa lam ya'murhu, kufa na ule ukhalifa bila ya kumwamrisha yeye. Wa akhraja Ibn Adi an Abi Bakr an Ghiyath au Ayyash, huyu ni Ayyash, eh? Wa an Ayyash qala qala lirashid, kanaambia mimi Rashid, ya Abu Bakr, ewe Abu Bakr, na jina lake lilikuwa Abu Bakr huyu Ibn Adi an Abi Bakr bin Ayyash, huyu ni Abu Bakr, eh? Sasa Abu Bakr huyu ndio bin Ayyash. Ya Abu Bakr, e Abu Bakr, kaifa istakhlafa an-nasu Abu Bakr as-Siddiqi, vipi watu walimtawalisha Abu Bakr as-Siddiqi? Qultu, nikasema ya amira al-mu'minina, ewe kamanda wa Islam, sakata Allahu wa sakata rasuluhu, Mungu alinyamaza na mtume akanyamaza, wa sakata almu'minuna, na waumini wakanyamaza. Qala, akasema wallahi ma zidtani illa ghamman, na hapa kwa Mungu hujaniongezea isipokuwa majonzi au dukuduku, bado sijafahamu. Qala ya amira almu'minina, akasema e amira almu'minin, maridha an-nabiy, mtume aliuma sallallahu alayhi wasallam, thamaniyata ayamin, kwa siku 8, wiki nzima na siku moja. Fadakhala alayhi Bilal, na kaingia kwake Bilali, faqala, akasema ya Rasulullah, man yusalli binnasi, nani atakayesalisha watu? Qala, akasema mur Aba Bakrin yusalli binnasi, kamwamrisha Abu Bakar asalishe watu. Fasalla Abu Bakr binnasi, Abu Bakar akawasalisha watu thamaniyata ayamin, kwa siku 8. Walwahyu yanzilu, na wahyi unateremka kwa sababu mtume hajafa bado. Lakini fasakata Rasulullah, mtume akanyamaza, hakusema kwa nini Abu Bakar anasalisha watu siku 8, kanyamaza kimya. Lisukuti lahi, kwa sababu na Mwenyezi Mungu naye kanyamaza kimya, hakusema jambo lolote. Wasakata almu'minuna, na Waislamu nao wakanyamaza kimya, lisukuti rasulillahi, kwa sababu ya kunyamaza kimya mtume hakusema chochote. Faajabahu faqala, akashangaa kweli na hoja hii, akasema barakallahu alaika, Mungu akubariki wewe, umejenga hoja kwamba ikiwa Abubakar kasalisha watu siku 8 na Mwenyezi Mungu hakusema lolote, na mtume yuko hai anaumwa, na mtume mwenyewe akanyamaza kimya hakusema lolote, na Waislamu nao hawakulalamika chochote, hazitoshi hizi kuwa ni hoja ya kwamba yeye ndo mtawala baada ya kufa mtume? Na uimamu ule wa msikitini ulikuwa ni imamu wa mtume, na msikiti ule uitwa Masjidu Nabawi, msikiti wa mtume. Kwani sisi tunafanyaje ikiwa yule shekhe wetu mkubwa pale kama ameumwa nini, akija mwanafunzi mkubwa akashika darsa pale, shekhe akapata taarifa akanyamaza kimya mpaka shekhe akafa? Tena huyu tutasema hafai, tutasema hafai wakati alikuwa mwenyewe shekhe kabla hajafa kapata taarifa na kanyamaza kimya, na yule anaendelea darsa, tena hafai vipi? Na mimi ndo najua mashekhe wako wengi sana wamepokea darsa za mashekhe wao pale walipoumwa. Tena wanamwendea shekhe, bwana unaumwa sasa darsa pale isimame au hivi? Sema tafuteni mtu yoyote mnayemridhia pale katika wanafunzi, akupitisheni pitisheni. Mkisha mnamchagua mmoja anasimama anawapitisha pale, anapewa taarifa, sasa waendeleeni. Tena akija akaanguka yule shekhe akafa, huyu hafai tena kuwa pale kushika darsa. Watu wa mpira wanajua mchezaji hodari kaumia, si anaingizwa reserve.
Sasa ikiwa huyu aliyeumia tena ndo kavunjika mguu, anakatwa mguu, hawezi tena kucheza mpira, yule reserve kule afanyeje? Atolewe au ndo abaki pale pale? Sasa kisha kamata namba. Twendeni mbele. Mambo mengine wala hayataki ubishi, yanataka akili za kawaida tu. Haya, kwa hivyo hiyo ndio imekwenda hivyo. Basi akamwambia umenitosheleza kwa nini? Kwa hoja. Waqad istambata jama'atun min alulamai, na wamechipusha hoja, wamezalisha hoja kundi la wanazuoni, khilafata Siddiqi, ukhalifa wa Abubakar Siddiqi, min ayati alquran, katika aya za Qur'ani. Ingawa aya hazisemi wazi, lakini kasema wamechipusha hoja. Unaweza ukakubali, unaweza ukakataa, lakini hiyo ni kazi ya wanazuoni. Fa akhraja al-Baihaqi an al-Hasan al-Basri, akatoa al-Baihaqi kutoka Hasan al-Basri fi qawli ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi mlioamini, msiwe na wasiwasi yoyote atakayerudi miongoni mwenu kwenye dini yake ya zamani, yani atakayertadi, atakayeacha Uislamu akarudi kwenye ukafiri, asikutisheni huyo. Fasawfa yati Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta watu yuhibbuhum, anawapenda, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda mtu huyo. Msiwe na wasiwasi. Ikitokea hivyo watu wakartadi wakarudi kwenye dini ya zamani ambao walikuwa ni Waislamu wakarudi kwenye ukafiri, nyie msishtuke. Hapo Mwenyezi Mungu ataleta watu wanampenda na yeye anawapenda watu hao na wanampenda yeye, watakuja kukusaidieni, msio na wasiwasi. Hii Suratul Maida. Qala, anasema huwa wallahi Abu Bakar wa ashabu, huyo anayependwa na Mwenyezi Mungu naye anampenda Mwenyezi Mungu ni Abu Bakar na wenzake. Lamartaddat al-arab, waliportadi baadhi ya Waarabu, jahadahum Abu Bakar, alipambana na Abu Bakar wa ashabu na masahaba zake au wenzake, hata radduhum ila Islam, mpaka wakarudi katika Uislamu. Pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya Waarabu walirudi kwenye nini? Kwenye ukafiri. Walikuwa wanafikiri kuwa Mtume hatokufa au atakufa muda mrefu sana baadaye, na wengine walikuwa wanaona kwamba kwa sababu kafa, labda taratibu za kichifu zitazingatiwa kwamba mwanawe au jamaa yake wa damu wa karibu ndio atakayetawala. Sasa alipokuja kukamata Abubakar wakasema hatutaki, wakahama. Na wengine wakasema hatupeleki tena zaka, wakaacha kutoa nini? Zaka. Lakini Abubakar akasimama kidete, akapambana nao mpaka wakarudi kwenye mstari. Wengine wakasalimu amri, wengine wakashindwa. Na wako wengine wakaanza kufikiria kusema na sisi tuwe na mitume wetu. Wakazusha tena mitume wakina Musailima al-Kadhabu na wengineo wakajitokeza. Na yakawa mapambano makubwa, lakini hatimaye wakashindwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema atawaleta watu wanaompenda na anaowapenda. Sasa hayumo Umu Abubakar aliyesimama baada ya watu kurtadi akarudisha kwenye mstari. Kwa hivyo hiyo nayo inadokeza juu ya jambo hilo. Wa akhraja Yunus bin Bakir an Qatada taqala, kutoka kwa Qatada katika matabina huyu amesema lamma tuwfiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam irtaddat al-arab. Unaona alipokufa Mtume sallam baadhi ya Waarabu walirtadi. Fadhakara qitala Abi Bakri lahum, akataja vita vya Abu Bakari na wao, ila anqala, mpaka akasema fakunna natahaddathu anna hadhihi al-aya, basi kwa sisi tukisema kwamba aya hii nazalat fi Abi Bakri wa ashabi, imeteremka kwa Abu Bakar na wale masahaba wengine waliomuunga mkono katika kupambana na watu waliohama dini. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wanampenda yeye na yeye anawapenda na wao wanampenda. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Juwaibir fi qawlihi ta'ala, ametoa Ibn Abi Hatim kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Juwaibir, tasghiri ya Jabir, Jabir Juwaibir, bidhammi aljim inakuwa Juwaibir, fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu inasema qul lilmukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, waambie wale wanaokaa nyuma, ndio mukhallafina, wanaonuma numa, yani hawataki kwenda vitani, ndio mukhallafuna. Wakiambiwa twende vitani, wao wanabaki wanasuasua. Kwa maneno mengine, sema kuambia wanaosuasua minal arabi, katika mabedui, satudauna ila qaumin, mtaitwa kwenda kwa watu ulibasi shadidi, wenye vita vikali, mkapigane nao. Kama kweli mna imani mtaitikia, kama hamna imani mtaondoka. Hicho ni kipimo. Suratul Fath hiyo. Qala Hum Banu Hanifa, hawa ni Banu Hanifa. Qala Ibn Abi Hatim wa Ibn Qutayba, hadhihi al-aya hujjatun ala khilafati as-Siddiq, aya hii ni hoja juu ya ukhalifa wa Abubakar Siddiq, li'annahu alladhi daa ila qitalim, kwa sababu yeye ndio ambaye amewaita watu wende wakapigane katika vita hivyo. Satudauna, mtaitwa na nani? Mtume alikuwa akishakufa wakati tukio hilo linatokea, ingawa aya imeelezea kwamba litatokea hilo. Kwa hivyo ilikuwa ni Abubakar aliyowaita. Waqala Sheikh Abu Bakar Al-Hasan Al-Ash'ari, waqala Sheikh Abu Al-Hasan Al-Ash'ari, na akasema Sheikh Abu Al-Hasan Al-Ash'ari, sami'tu Aba Al-Abbas bin Shuraih yaqulu, nimemsikia Abu Al-Abbas bin Shuraih akisema khilafatu Siddiqi, ukhalifa Abu Bakar fi al-Qur'an fi hadhihi al-aya, katika aya hii hapa. Qala, akasema li anna ahla al-ilmi, kwa sababu watu wa elimu ajma'u, wamekubaliana ala annahu, ya kwamba lam yakun ba'da nuzuliha, haikuwa baada ya kuteremka aya hii qitalun, vita vyovyote, duu ilayhi, wameitwa katika vita hivyo, illa daahu Abi Bakr, isipokuwa kaviita Abu Bakar, lahum, kwao, walinasi, na watu, wa ila qitali ahli ridda, na kupambana na watu wa kurtadi, wa man manaa zaka, na wale waliozuia zaka. Aya hii baada ya kuteremka hakukuwa na vita vingine vyovyote alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vita vilivyokuja kutokea baada ya hii ni vile alipopigana Abu Bakar peke yake. Na ile si nasema satudauna, mtaitwa kwenda kwenye vita. Ina maana wakati aya inateremka bado jambo hili halijafanyika. Sasa litakuja kufanyika wakati gani? Na mpaka Mtume sallam kafa halikufanyika. Limefanyika wakati wa Abubakar na kumthibitisha kwamba huyo Abubakar ndio atakayewaita na ndio kiongozi sahihi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo aya zinakwenda katika mitindo ya ishara za namna kama hiyo. Qala, akasema fadalla dhalika, ikaonesha jambo hilo ala ujubi khilafati Abubakar, kupasa ukhalifa Abubakar, wa iftiradhi, na kulazimisha taati, kumtii. Idh akhbara Allah, kwani Mungu katoa habari anna almutawalli an dhalika, anayekwenda kinyume na hayo, yuadhibu adhaban aliman, wa man yatawalla, mbele akasema, na yote atakayekwenda kinyume na amri hiyo atamwadhibu adhabu kali. Kwa hivyo ina maana amri ile lazima itiiwe, na kama lazima itiiwe na Mwenyezi Mungu anatambua hivyo, kwa hiyo kiongozi ni sahihi na ndio anayekubalika, eh? Kwa hivyo anasema zile aya zinaashiria mpaka uende ukazitizame kwa mafumo yake, uzipeleke kwenye utekelezaji, alafu uone nani anayehusika, ndio utamuona pale. Huipati moja kwa moja, kuna mzunguko fulani. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa man fassara alqauma bi annahum Faris wa Rum, na aliyetafsiri kwamba watu wale waliotajwa pale ni watu wa Faris, yani watu wa Iran, wa Rum na watu wa Taliana. Fasiddiqu huwa alladhi jahaza aljuyusha, basi ieleweke kwamba Bakar Siddiq ndio alioandaa majeshi ilaihim, kwenda kwao, watamami amrihim, na utimilifu wa jambo lao. Kana ala yadi Umar, likaja katika mkono wa Umar, wa Uthman na Uthman, wa huma far'a, nayo ni matawi tu as-Siddiq, Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar ndio alioanzisha mapambano dhidi ya Wafursi na Warumi. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, wa'ada Allahu, ameahidi Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na kutenda mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawatawalisha katika hii dunia. Al-aya, Surat An-Nur. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, hadhihi al-aya muntabiqatun, aya hii inatekelezeka ala khilafati Siddiqi, juu ya khalifa Abubakar, kwa sababu la yastakhlifannahum, atawatawalisha, si sasa hivi wakati aya inateremka, atawatawalisha, kwa sababu aya ikiteremka mtume yuko hai tayari, mtume anatawala. Sasa watakaotawalishwa ni wale ambao watakuja baada ya mtume, na sin inaonesha kuwa si muda mrefu kutoka hapo, tofauti na saufa. Saufa ni ya muda, hakusema saufa yastakhlifannahum, kwa ukombe sasa atawatawalisha, likitoka hili tu wataingia wao. Kwa hivyo anaingia Abubakar katika mafumu ya hizo aya zote. Nataka kuzifahamu zote, tuzimalize hizi ili tupate kutulia inshallah. Kama itaingia dhana mtaniambia. Wa akhraja al-Khatib an Abi Bakr bin Ayyash tena qala Abu Bakr as-Siddiqi khalifatu Rasulillah, ni khalifa wa mtume fi al-Quran, katika Qur'an, lianna Allah ta'ala yaqulu lilfuqara al-muhajirin, kwa ajili ya mafakiri waliohama Maka, ila qawlihi ulaika humu siddiquna, humu as-sadiquna, hao ndio wasema ukweli. Faman samahu Allahu siddiqan, atakayemwita Mwenyezi Mungu msema kweli, falaisa bikadhibin, si muongo. Wa hum qalu, na wamesema ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa mtume. Qala Ibn Kathir istinbatun hasan, ni uchipushi nao wa hoja, uchipushiji wa hoja mzuri sana huu wa kusema humu sadiquna, na wao wakamuita khalifa Rasulillah kwa sababu ni wasema kweli wale makhalifa na wale Waislamu. Mwenyezi Mungu kwa wasifu kuwa ni wasema kweli, na wao walimuita Abubakar kumuita khalifatu Rasuli Rasulillah, kwani wale walikuwa wanasema uongo waliomuita khalifa Rasulillah nao ni masahaba. Kwa hivyo wamesadikisha wale masahaba kwamba ni khalifa. Hiyo nayo ni hoja. Wa akhraja al-Baihaqi an az-Za'farani, ametoa Baihaqi kutoka kwa bwana Mazafarani huyo. Qala, akasema sami'tu Shafi'i, nimemsikia Shafi'i mwenyewe yakulu, anasema ajma'a an-nasu ala khilafati Abu Bakr Siddiq, wamekubaliana watu juu ya ukhalifa Abu Bakr Siddiq. Wadhalika, na hilo annahu turra an-nasu ba'da Rasulillahi, wamelazimika watu baada ya Mtume sallam, falam yajidu, hawakukuta tahta adimi samai, chini ya ngozi ya mbingu. Chini ya ngozi ya mbingu, anakusudia ndio hiyo chini ya mbingu, kaiita ngozi tu kwa sababu wao wamezoea wakati mwingine kutengeneza mabanda alafu juu anawezeka ngozi au hema juu anawezeka ngozi. Kwa hivyo chini ya ngozi ya mbingu, yani chini ya mbingu hawakukuta nini? Khaira, mtu bora min Abi Bakar, kwa Abu Bakar. Fawalluhu, wakamtawalisha riqabahum, shingo zao, wakamtawalisha shingo zao, manake wakampa dhamana ya kuwatawala, ndio kumtawalisha shingo zao. Wa akhraja Asadu Sunna, na ametoa bwana Simba wa Sunna fi fadhaili, katika fadhila zake, an Muawiya bin Qurra, kutoka kwa Muawiya bin Qurra qala, akasema, sio Muawiya bin Abi Sufyan, ma kana ashabu Rasul sallam yashukuna, hawakuwa masahaba mtume wakitia shaka anna Abubakar, kwamba Abubakar khalifa Rasulillah, ni khalifa wa mtume sallam. Wama kanu yusammunahu, na walikuwa hawamwiti chochote illa khalifatu Rasulillah, illa khalifatu Rasulillah, sio khalifa wa mtume. Wama kanu yajtamiuna ala khata'in wala dhalalin, na hali ya kuwa wao walikuwa hawakubaliani juu jambo la kosa na upotofu. Jambo likiwa limekosewa au limepotoka hawakubaliani nalo. Sasa kama walikubali kumwita Abubakar kuwa ni khalifa, ina maana jambo lile ni sahihi. Haya, tumalize haya tupate kituo. Wa akhraja al-Hakim wa sahahahu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na ameitoa al-Hakim akaisahihisha kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, lolote watakaloliona Waislamu kuwa ni jema, basi hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa ma raahu almuslimuna sayyi'an, na lolote watakaliona Waislamu kuwa ni baya, fahuwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Kwa hivyo Waislamu kwa umoja wao hawawezi kupotoka. Wanapotoka wanapogawika tu, ikawa kila kikundi kinasema lake, lakini mkikubaliana nyote, basi lile mnokubaliana haliwezi kuwa upotofu. Hiyo ndio neema pekee ambayo Mwenyezi Mungu katupa sisi kuliko mataifa mengine yote yaliyotangulia, kwamba sisi hatuwezi kufika mahala tukakubaliana juu ya jambo baya sote. Tukigawika tunaweza kila mmoja akakamata baya, lakini tukikubaliana hatukubaliani juu ya jambo baya. Sasa maraahu almuslimuna hasanan, walioliona Waislamu kuwa ni jema, basi fa huwa inda Allahi hasanun, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jema. Wa maraahu almuslimuna sayyi'an, na walioliona Waislamu kuwa ni baya, fa huwa inda Allahi sayyi'un, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni baya. Hadha ra'yu sahabati jami'an, hii ndio rai ya masahaba wote kwa pamoja, an yastakhlifu Abu Bakrin, kumtawalisha Abu Bakrin. Kwa hivyo kama waliliona kwa pamoja la kumweka Abu Bakar kuwa ndio khalifa jema, basi limekuwa ni jema na Abu Bakar atakuwa ni mwema na kakaa kwa njia njema. Imefahamika hoja hiyo eh? Na mwisho kwa leo na mwisho wa mlango huu faslihi. Wa akhraja al-Hakim wa sahahu Dhahabi Murra at-Tayyib, ameitoa al-Hakim na kasaisha bwana Dhahabi kutoka kwa Murra at-Tayyib. Huyu jina lake bwana lina utata. Murra manake ni kitu kichungu na Tayyib manake ni kitu kizuri. Kwa hivyo kichungu kizuri. Jina lake imeleta utata eh? Kichungu kileta uchungu wao kwenye ulimi, sio kichungu cha kupikia chakula eh? Murratu at-Tayyib. Qala, akasema jaa Abu Sufyan bin Harb, alikuja Abu Sufyan bin Harb. Huyu ndo baba yake Muawiya. Huyu Abu Sufyan huyu alislimu dakika za mwisho wakati Maka inakombolewa, yeye na mwanawe Muawiya. Lakini baadaye, baada ya kufa Mtume, wakawa ni watu wakorofi pia hawa, wakaleta tena ukorofi mkubwa sana, mpaka wanazuoni hasa wa madhehebu ya Shia hawaamini kwamba wale walislimu kwa nia safi, walikuwa wana nia kuvuruga Uislamu. Ukizisikiliza hoja za watu wa Shia katika habari za Abu Sufyan na Muawiya, unaziona zina uzito wake kwa kutokana na vitendo walivyovifanya, lakini kwa dhahiri walijitokeza kuwa wameingia kwenye Uislamu, lakini walioyafanya yanasikitisha sana. Alikuja Abu Sufyan bin Harb ila Ali, kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, faqala, akamwambia, anataka kuchochea fitna, Ma balu hadha al-amri, kuna nini kwenye jambo hili? Fi aqalli Quraishin, kwa mtu ambaye ni mchache zaidi kwa Makuraishi, qillatan, kwa uchache, wa adhallihim dhulla, na dhalili wao kwa udhalili, yani Abubakar, akimaanisha Abubakar. Baada ya Abubakar kuteuliwa kupatikana uongozi wa Abubakar, Abu Sufyani akamwendea nani? Akamwendea Ali bin Abi Talib, anambia inakuwaje anapewa mtu kama Abubakar uongozi na we upo? Na huyo Abubakar katika heshima yake ni mtu mdogo sana kwenye heshima za Makuraishi, tena ni katika watu madhalili tu Makuraishi. Wewe ni mtu mtukufu una heshima, unakubali vipi apewe huyo? Anataka sasa kuleta fitna ndani ya Uislamu, lakini utamuona Ali ibn Abi Talib anavyoipokea kauli hiyo. Wallahi, Abu Sufyan anasema na hapa kwa Mungu, la inshita, ukitaka we Ali, la amla annaha alayhi, nitalijaza jambo hili juu yake, khailan, farasi, wa rijalan, na wanaume, tukapigane vita. Nitakuletea mafarasi, nitakuletea na watu, jeshi kubwa, tukapigane na Abubakar. Kwa nini apewe Abubakar ukhalifa, wewe uachwe? Hakutembea dunia nzima kuiwekea vikwazo nchi isiletoe misaada. Ali bin Abi Talib hakufanya hivyo kama walivyofanya wapumbavu wengine. Faqala Ali, Ali akasema, la talama adaita alislam, muda mrefu sana wewe unaufanyia uadui Uislamu, wa ahlahu, na watu wake, ya Aba Sufyan, ewe Abu Sufyan. Falam yadhurruhu, uadui wako haujaudhuru Uislamu. Umepiga vita Uislamu wewe wakati mtume yupo, uadui wote uliofanya ule haujadhuru Uislamu. Falam yadhurruhu dhalika shay'an, haujadhuru Uislamu hilo jambo lolote. Inna wajadna Aba Bakrin laha ahla, nakwambia hivi, hakika sisi tunamuona Abubakar kwa huo ukhalifa ndo mwenyewe, mwache akaye atawale, sikufuate Abu Sufyan na fitna zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.